Kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Hatukuachi salama, tuna wewe, tutadili na wewe, kwa sababu hili linamfeva mfanyabiashara wetu na machinga wetu wa hapa ndani. Yeye kama anataka hawezi kuingia katika ushindani wa kitaifa, abaki kwenye eneo lake ambalo anafanyia shughuli zake za biashara, ili hii sheria imfeve. Tumeelewana? Sio ununue eti gunia 1000 ujaze store uanze kutoa gunia tatu tatu kwenye kila kirikuu inayopita. Nikikukamata na mzigo huo, sheria itachukua mkondo wake. Tutakatisha ushuru na faini utatoa.
Mwaka huu pia kwa msimu ujao wa kilimo tutalima pamba kwa sababu tumeshapata kibali cha kulima pamba kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo vile vile tujipange nalo, tutaleta mbegu za pamba kwa wakulima. Kwa hiyo kama kuna mkulima ambaye pia, kama kuna mfanyabiashara hapa ambaye pia ni mkulima, mjipange tu kulima pamba msimu ujao wa kilimo. Lakini wale ambao imesemekana ni wageni, wakati wenyeji walipokubali kutii na kusubiri maelekezo kama haya ya leo, wao inasemekana walikuwa wananunua huko vijijini, tunawafuatilia na tunaomba tu wale ambao mnawafahamu tuendelee kusaidiana kuwajua, kwa sababu yawezekana amebeba juzi lakini kesho anarudi. Tukimuona tu basi, ili tumweke kati pale aweze kutumchukulia tu na aweze kutulipa ushuru wetu aliopoteza, kwa sababu tunajua nyinyi hasa wenyeji hapo kila siku ikifika kwenye michango ya madarasa, madawati, tunaanza kukabana. Mnatoa, yeye ameshafika Shinyanga, ameshafika wapi yule aliyotoka Sumbawanga. Tayari yuko Sumbawanga anachangia Sumbawanga. Kwa hiyo mchango wake yeye aliyetoka Sumbawanga au aliyetoka Shinyanga ni pale anaponunua lazima akate ushuru na leseni na sheria zote afuate. Asante sana.
Mimi naitwa Anicet Leonard Lusambo, ni mkazi wa wilaya ya Mlele. Mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara ya mazao. Mimi nafikiri kwa ujumbe wa serikali tuliopewa leo tumeupokea vizuri. Wametuhamisha kutoka kwenye kipimo cha ndoo twende kwenye mzani. Sisi tumeona ni kitu ambacho ni kizuri na ni maendeleo, na lazima tukubali. Ili tukubali mabadiliko lazima tufike hapo. Kwa hiyo nafikiri kwa ujumbe wa leo wa mkuu wa wilaya mimi nimeunga mkono. Kwa wafanyabiashara wengine ambao hawajafika tutapaza sauti, tutawaeleza na wataelewa, kwa sababu serikali inapotoa utaratibu ile ni sheria. Hakuna mtu anayeweza kukiuka, na kama atakayekiuka wamesema sheria itachukua mkondo wake. Kwa nafikiri wale ambao hawajafika tutawaelekeza.
Mimi naitwa Yusuf Usato, ni mfanyi biashara na vile vile ni kiongozi wa chama cha Chadema, ni baraza la wazee Mlele. Kwa maana hiyo nataka nizungumze tu programu hii ya understanding, yani memorandum understanding ya serikali iliyotolewa leo hapa na mkuu wa wilaya, kwa wakati fulani ni mkombozi kwa wafanyi biashara wa Mlele pamoja na wakulima wa Mlele. Huko nyuma wakulima wa Mlele walikuwa wanaumizwa vibaya sana. Mimi nawashukuru maafisa waliokuja sasa hivi hapa wa Mlele, wamelifanyia kazi hili swala, na hizo taarifa nyingine zilizotoka katika serikali kuu kuhusiana na wakulima wa mazao ya chakula na mazao ya karanga na ufuta na alizeti wameyaweka katika bayana, ili sasa hivi hakuna mtu atakayedhulumiwa. Wamezingatia sana kudhulumiwa. Kuna watu hapa wametajirika kwa ajili ya hao wakulima, walikuwa wananyonywa na kiwango fulani. Kwa kweli tunaishukuru kidogo, upande mmoja serikali imefanya jambo zuri sana.